Mnakumbuka 1982 August tarehe 1 ndio Raila Odinga na wengine walijaribu kupindua serikali ya Nyayo. Hiyo mipango ndio Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wamepanga safari hii. Watumie maandamano ati kwa anniversary ya August mosi watapindua serikali ya William Ruto. Tunawatangazia kutoka Kinamba, hii serikali sio ya William Ruto, hii serikali ni yetu sisi wa Kenya na tutailinda. Rais, nataka nikuambie, usitishwe. Usitishwe na Raila, usitishwe na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa commander in chief of the Defense Forces of Kenya when we fell him in the elections of 2022. Na tukamwangusha kwa kura, kwa kutumia maarifa na akili, wakikunywa pombe na kuvuta bangi kwa maofisi ya serikali. Ukweli si ukweli? Si tuliwang'oa kama wako walevi? Kama tulikung'oa ukiwa State House, ufikirie safari hii ati utatumia Mungiki kupindua serikali. Uhuru Kenyatta, please lala tena uote safari ingine. Aote asiote, aote asiote. Muko tayari Uhuru Kenyatta na Raila watu wawili watusumbue? Ati familia mbili waje hapa Kinamba wachome biashara za watu, wafanye vijana watu wauawe na mafamilia zao, biashara zao zinaendelea. Mtakubali? Na mimi nataka kukabiliana na wewe rais, kama wanataka kuchoma biashara ya mtu, Uhuru Kenyatta na familia yenyu mko na biashara zenyu, enda ukachome zenyu. Wewe Raila Odinga uko na biashara yako ya mitungi ya gas, enda ukachome hiyo. Wachana na biashara ya wananchi wa kawaida. Mahasla wafanye kazi yao na nyinyi mfanye siasa yenyu, mkuwe tayari kupambana na huyu mungwana ikifika 2027. Na mimi naona wakimalizana na William Ruto tutakuwa hapo. Tutakuwa hapo. Na hawatatuweza. Wanaweza kutuweza kweli? Nyinyi mko tayari tulinde hii serikali? Your Excellency, for avoidance of doubt, I want to tell you the people of Kenya elected you and elected the Kenya Kwanza government in August of last year. And this government belongs to the people of Kenya. Those that you defeated in last year's elections must honor and value our democracy. And you cannot use protests, demonstrations, picketing that are enshrined in our constitution to topple or stage a coup in the Republic of Kenya. We shall not allow you. The people of Kenya are ready to defend their democracy and to defend our country and our government against those who want to use anarchy to stage a coup in this country. We hear they have planned on the anniversary of the 1982 coup to use the demonstrations that they are now telling us they will stage for 3 days in a week to prepare for the mother of all coups. I want to tell our former president, we respected you as the president when you were commander-in-chief. Nobody dared in your 10 years in office to stage a coup against the will of the people of Kenya who elected you. Respect the people of Kenya if you do not respect William Ruto. This government does not belong to William Ruto. It belongs to the people of Kenya. And we will stop you, Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. The people of Kenya shall stop you by all means possible. We shall stop you to defend our country, defend our democracy, and defend the lives and property of our people. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra moke matũthũkangĩrie indo? Ati hatuwezi amka kwenda kazi sababu Uhuru amepanga Mungiki, akamwaga Kitengela, akamwaga Mlolongo, wachome mali ya watu, wapore manyumba ili atishe ati William Ruto awagawie serikali. There is now evidence. The money looted Under the Uhuru Kenyatta handshake regime is the money being used to mobilize young people to destroy this country. And I want to ask the international community, especially ICC, Uhuru Kenyatta got away with murder and crimes against humanity on the back of the people of Mount Kenya region. Uhuru Kenyatta, I want to tell you today, you shall no longer ride on our backs, on the blood of innocent Kenyans, to undermine a legitimate government and undermine our democracy. Ukubali tulikushinda kwa uchaguzi. Ukubali tulishinda puppet yako. You cannot continue using the same puppet kuleta fujo ati ututishe. Musikubali mtu avae sufuria ati akuje kuchochea vita Naivasha. Kama anataka kuvaa sufuria kupiga magari ya watu kwa barabara, asimame kwa gate ya nyumba ya bibi yake, apige gari yake na ya bibi yake. Kama anataka kuchoma nyumba, achome yake na bibi yake, si ndio? Hata huyo Raila Odinga akitaka kuchoma biashara ingine, aende hapo industrial area achome yake. Akitaka kupiga magari, na rais huyu mtu anatumia magari ya serikali, hiyo magari chukua. Ichukuliwe isichukuliwe? Ichukuliwe isichukuliwe? Rais tafadhali chukua hiyo magari. Akitaka gari ipigwe mawe, ipigwe yake, si ndio? Hata zile Uhuru Kenyatta amechukua magari yote State House akaenda nayo. Mimi naona hata hizo zichukuliwe jameni.
Tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha. Si tulikubaliana hiyo? Ama hatukubaliana? Na tulisema kupunguza gharama ya maisha tunaanza na kupunguza gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula sio kuweka sufuria kwa kichwa, ni kusaidia wakulima waende shambani, watuzalishie chakula, chakula ipatikane ya kutosha, ndio tuondoe aibu ya njaa. Ama iko dawa ingine ya njaa? Si ni wakulima tuwasaidie? Ndio tumepunguza mwaka huu. Tumetoa mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Mwaka huu niliwaahidi tumelete mpaka shilingi 3,500. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza. Saa hizi tunaongea na wale ambao ni suppliers. Mimi nataka nirudishe tena chini hiyo mambo ya mbolea mpaka ifike shilingi 2,500. Ndio kila mkulima apate nafasi ya kuzalisha chakula, tuweze kuondoa njaa na mkulima aweke pesa pia kwa mfuko. Nyinyi mko tayari ama mko tayari watu wa Naivasha? Watu wa Nakuru mko tayari ama mko tayari? Tuko tayari? Tatembea barabara hiyo pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie, mimi nawashukuru wakulima wa taifa letu la Kenya. Ukitembea kila mahali katika Kenya, utaona vile wakulima wamefanya bidii, kwa sababu tulisaidiana na wao tukawapatia mbolea, Mungu akatujalia mvua. Mwaka huu tutakuwa na chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya. Na tunangojea tu miezi miwili tutoe chakula shambani, tuendelee na taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Wengine wanataka kutufanyia maandamano. Hata ukiweka sufuria ufanye maandamano siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Bei ya unga itarudisha chini na maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa? Si itarudisha na bidii ya wakulima na usaidizi wa serikali? Hiyo ndio mpango tuko naye, na nawaambia wakulima wa taifa letu la Kenya, asanteni sana. Wakulima wamezalisha mpaka ikapita ekari 200,000 mpya imetumiwa na wakulima wetu kuzalisha chakula katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mambo ya unga, mambo ya chakula, mpango yetu iko sahihi na tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha, kwa sababu inapunguzwa na mpango, haipunguzwi na maandamano.